Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Madini haya ya vito yanaibwa kwa wingi, hasa eneo la Tunduru, na ndiyo maana maendeleo huku hayapatikani. Sasa serikali yangu ya mchaka mchaka ya awamu ya 7 nikiapishwa tarehe 29 Oktoba, haya masoko yote ya madini ambayo yamefuata wenyeji huku, eti wewe umetoka Ulaya unakuja Tunduru unaenda mpaka Mashimoni. Mimi nimeenda China kwenda kukutana na kiwanda kinachochukua madini ni shida, hawakupeleki haraka haraka. Ni kwa nini? Wanalinda maslahi yao na mipango yao ya kudhibiti bei elekezi. Sasa sisi nasikia watu wamejaza maofisi hapa Tunduru. Kila ukienda mahali ofisi wananunua mawe, wananunua mawe. Lakini mawe yayo mkumbuke, usiku wanayavusha mengi kuliko yanayouzwa mchana. Hayo madini hayo yanavushwa mengi kuliko wanayoyauza mchana. Kwa hiyo serikali yangu tumepanga, hii ni kanda ya kusini, nimetengeneza hilo. Hizi ofisi zote za Tunduru za kununua madini, hizi ofisi zote zitakuwa za wazawa. Tunduru oye! Tarehe 29 napenda kurudia hilo. Ofisi zote za Tunduru za kununua madini zote zitakuwa za wazawa. Wao wakae kwenye miji mikuu ya nchi, wasiruhusiwe kuja huku vijijini. Sasa nyinyi mnalalamika nchi maskini, mnunuzi huyu unampeleka paka shambani, anajua siri kabisa. Hilo jiwe litapandaje bei ndugu zangu? Eti ndugu zangu, hayo madini yatapandaje bei? Mtu ametoka Ujerumani, ametoka Uchina, ametoka Ufaransa, mnamleta mpaka nakotoka madini yenyewe kabisa. Hafu baadaye mnalalamika huyu bwana anauza kwa gramu bei ndogo kweli, ananunua. Serikali yangu, ofisi zote za kununua madini kwenye wilaya, kwenye mkoa zitakuwa ni za wazalendo tu. Hawa foreigner kutoka mataifa ya nje watakaa miji mikuu. Na tena hii kanda ya kusini nimesema, nikipita tarehe 29 kuwa rais, najenga masoko ya kanda kwenye fukwe za bahari pale. Foreigners afike pale kanda, afike pale kwenye nani? Kwenye bahari zile pembezoni. Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambieni, mnamleta mtu kutoka nje anakuja Tunduru, anafaidi mambo mengi, huku anatalii, anaona mbuga za wanyama, anaona tembo. Kuna msemo anasema jiwe moja unapiga ndege wawili. Ndio wanaofanya hawa wawekezaji. Hawa wanatakiwa wafichwe huko. Kama anakuja kutalii kuona tembo huko, aje kuona tembo. Sasa mtu ananunua madini huku anatalii, lakini anapokuja hapa yeye ananunua madini, amemwona tembo, amemwona nyani, amemwona nani. Hilo naliondoa. Hilo naliondoa kabisa. Hilo naliondoa. Wewe umekuja kununua madini, nunua madini yako, kaa huko huko mjini. Sasa unakuja kununua madini, unatembea barabarani huku unaangalia tembo kwenye mbuga zetu, unaangalia nyati kwenye mbuga zetu. Wewe umefuata madini, umekuja kuona nyati. Hapo ndo tunapopigwa hapo. Hapo ndo tunapopigwa. Sasa serikali yangu, na hii yote ni kutaka kuweka mfumo thabiti wa kusimamia rasilimali taifa.
Tunduru. Napenda kuwaahidi wana Tunduru, kuna changamoto za tembo wilaya ya Tunduru, na tuna watu tumewapeleka shule wamesomea kwa ajili ya kuwadhibiti tembo. Wamekula pesa za serikali kwa ajili ya kusomea kuwadhibiti tembo, lakini leo hii ni kilio tu, ni kilio tu. Watu huko ni kilio kwenye mazao, watu wanaliwa na tembo. Sasa naahidi tarehe 29 ikifika, kituo chochote cha maliasili, mkubwa yoyote wa maliasili wa wilaya yoyote, nikisikia mtu kaliwa na tembo, na wewe utaenda kuliwa na tembo. Nchi watu tumeshoka kuvumiliana, na nchi yoyote duniani amani inavunjika pale. Narudia, nchi yoyote duniani amani inavunjika pale malalamiko, malalamiko, malalamiko yakizidi kwa wananchi, nchi yoyote duniani huvurugika, amani inatoweka.
Pindi mtakapotupa ridhaa na mkatuchagua tukawa chama ambacho ndicho kitafata maadili ya Mtanzania, kwanza tutahakikisha kurudisha maadili yote ya Tanzania, yale ambayo tunaona yanapotea. Watoto wetu kwa sasa wameharibika sana na vyombo vya kileo. Chama chetu cha AFP mutatumia vyombo hivyo vikuwa kama ni elimu ya kufundisha watoto pamoja na wazee kujifundisha yale ambayo yaliyopita. Hatutofanya vyombo hivyo vikawa tayari kuporomosha utamaduni wa Mtanzania. Leo hii kwa kweli tunasikitika sana, utamaduni wetu unapotea kwa hali ya juu na hakuna ambaye anayekemea hili. Unakuta watoto wadogo mpaka sasa hivi mtoto anarudi skuli, wewe kama mama inakuumiza, unamkuta mtoto yule amechukua suruali iko chini ya kiuno. Kwa kweli yote haya yanatokea kwa kuona mporomoko wa maadili unapotea katika nchi yetu ya Tanzania. Mtatuchagua kina mama pamoja na kina baba, musifanye makosa. Tarehe 29 mwezi wa 10, kura zote za ndio mtiki kwa mgombea wetu Kingunge Ngombale Mwiru, nikiwa na mimi makamu wa rais Chumu Juma Abdalla, ili kuja kufanikisha haya na kumsimamia yote atakayoahidi mbele yenu. Mimi kama ni mshauri kumhakikishia anatekeleza kwa muda na wakati muafaka. Kwa kweli tunasikitika sana tukiona maadili yanapotea. Leo unakuta unyanyasaji wa mtoto wa kiume na mwanamume mwenzake, mwanamke na mwanamke mwenzake. Astaghfirullah. Kwa kweli tumefikia sehemu mbaya, tena sehemu mbaya. Chama chetu endapo mtatupa ridhaa na mkatuchagua mkatupa kura za ndio, tutayasimamia haya kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania. Pia tutachukua hukumu nzito atakayehukumiwa ambaye atafanya tendo lile lilokuwa sio sheria katika maadili ya Mtanzania pamoja na unyanyasaji wa kijamii. Wana mama oye! Wana baba safi! Musije mkafanya makosa. Ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, kura zote za ndio ziende katika chama chetu cha AFP. Mkichagua ili mpate mabadiliko ya Mtanzania ambaye atakuwa Mtanzania wa sasa, atakuwa Mtanzania ambaye anajivunia Tanzania yake. Tutajitahidi kuisimamia elimu za chuo, elimu za sekondari, primary mpaka elimu za dini. Chama chetu endapo mtatupa ridhaa, tutahakikisha dini ambayo inasomeshwa kwa mtoto yoyote, kila mtu na dini yake, tutaiheshimu na kumpa yule ambaye anatoa elimu hiyo chochote msaada, ili kuhakikisha wanafunzi wanasoma kwa amani elimu ya skuli pamoja na elimu za dini. Kwa kweli kila tukiangalia hali elimu ipo, ila chama chetu cha AFP tutajitahidi kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zile wameziacha wenzetu katika kuendeleza maisha mazuri ya Mtanzania. Tunduru oye!
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.